Yani hakuna la ziada, hakuna kingine yani ambacho Diamond inabidi akifanye, ili mradi watu watulie, watu wakae kimya, watu wapate kile ambacho wanakihitaji. Watu wanachokihitaji kwa sasa hivi, kuanzia wasanii pia na mashabiki, wanachotaka Diamond aende hospitali apime na majibu yatoke, ayaweke live bila chenga. Hapa nafikiri huenda ikafanya amani na roho za watu zikatulia, lakini bila ya kufanya hivyo, hapa hisia zitakuwa ni kali na watu wataamini kwamba dhahiri shaili bwana P Diddy tayari amefanya yake. Kama ni swala zima la kufanya malinda ya kaka yetu bwana Nasibu kutoweka, basi itakuwa ni swala ambalo bila shaka limetupa huzuni na simanzi na tanzia kubwa katika taifa letu la Tanzania. Hili bwana litakuwa ni pigo kubwa, pigo la ajabu, pigo ambalo bila shaka limekuwa likipigwa kabisa katika upande ambao bila shaka kuanzia kwa viongozi wamekuwa wakipiga vita masuala kama haya ambayo yamekuwa yakiendelea katika jamii zetu, kwa sababu kwa msanii kama Diamond amekuwa na influence kubwa, ana ushawishi na anaendelea kuwa na ushawishi mkubwa kadiri ya mziki wake ambavyo anazidi kufanya hivyo. Kama ikijulikana na ikaonekana yupo katika mambo kama haya, ni rahisi kuweza kuwaingiza vijana wengi kwa wimbi kubwa, kwa sababu kila mtu atakuwa anajiuliza kwamba kwa sababu Diamond tayari ameshafanywa hicho kitendo, maanake hata yeye mwenyewe pia ni jambo la kawaida, kwa sababu anaamini kwamba Diamond ni msanii ama ni role model wake, hivyo kile atakachokifanya Diamond basi na yeye anakiona ni sahihi. So nafikiri ni best thing sana kuweza ku keep in touch na sisi, lakini cha muhimu ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment katika channel ya Hatuboy Media.